Mmetoka kwenye uwanja wa Taifa, mtani wenu walikuwa akicheza Young African leo hapa.
Ndio.
Mmekuja kama mwalikwa, walilipiwa barua ya mwaliko au mmeamua kuja kama wanamichezo?
Tunasoma mawili, nimekuja kisoka, nimekuja kama mgeni mwalikwa. Ndio maana nimevaa hivi. Nimevaa Kiarabi kimutarabi ni kiburi.
Msuli.
Wahida sijavaa msuli, nitaki lazi. Mwarabu sote avae msuli. Mwarabu anavaa kilemba, anavaa na kanzu. Mkojani wala Zanzibar ndo anavaa msuli na kofia mbovu kichwani. Wanaenda kuvua samaki huko na karabai kwenye maji.
Kwa nini kuvaa msuli kama wenye sherehe yao walitarajia kuvaa msuli? Kwa nini na wao kuunga mkono kwa kuvaa msuli?
Ndio maana unazungumzia wenye sherehe, mimi sio sherehe yangu.
Lakini ulikuwa kwenye sherehe?
Sio sherehe yangu.
Ulikuja kama mgeni mwalikwa.
Kwa Waarabu.
Lakini lazima ufuate taratibu za ugenini.
Hapana, nimekuja kama mgeni na mimi kama Mwarabu.
Kipi kimewaponza Yanga leo?
Mdomo. Mdomo kimewaponza. Wewe unamfunga Mwarabu, Mwarabu hana kitu.
Lisha mdomo. Huwezi kuja cheza na Mwarabu afu ukamvalia msuli, kukudondoka atakufanyaje?
Lakini hata Simba alipata sare ya goli 2-2 na Mwarabu huyu huyu.
Ushasema ngapi?
2-2.
Mkubwa nani? Aliweza kuscore goli mbili, mpe heshima yake. National Al Ahly sio klabu ndogo, ni klabu ya kuiheshimu Afrika nzima hii. Kwa hiyo ukiona Simba kaweza kuscore goli mbili kwa National Al Ahly, mpe saluti yake. Simba kimataifa inabadilika. Na Simba ya ligi kuu imebadilika.
Nimempiga mara mbili yule Mwarabu Al Ahly. Meddie Kagere kamweka kamba, Luis Jose Miquissone kamweka kamba hapa hapa mara mbili. Kidogo timu yangu sasa hivi imelegalega kidogo. Ndio maana
Lakini hata mtani wako ameshamfunga Ahly hapa. Natoka Ahly ameanza kuja hapa kucheza na Young African. Ameshinda mchezo mmoja mwaka 2009.
Ndio jiulize mwaka gani?
Mwaka 2009.
Mtoto anakuwa na anatembea na anasoma 2009 kweli.
Kwa hiyo kwa Young Africa sio rekodi mbaya. Na kwa Simba pia na nyinyi mmekuwa mkipata matokeo mazuri dhidi ya Ahly. Na leo Young Africa mpata tena sare nyingine. Wewe unafikiri kwa matokeo haya ya sare ambayo imekuwa mfululizo dhidi ya Ahly hapa, Young Africa na kosi yake kikiwa bora kabisa, ulitarajia kama wanaweza kupata matokeo haya au akasare?
Sasa wewe mchezaji tu mmoja nusu wa mshahara wa Yanga, Pestau. Mchezaji huyo mmoja mshahara nusu wa mchezaji yote wa Yanga Pestau. Sasa unafanisha pumba na mchele wapi na wapi bro?
Kumiliki mchezo vizuri, wanacheza vizuri, wanafika golini.
Kumiliki si tatizo, yule kaja kupata sare pia ugenini pia inamfaa, anakuwa na pointi 4, anakaa juu pale, anaongoza katika kundi.
Hata Hasek alipata sare na Simba hapa.
Anacheza leo saa 4. Anacheza saa 4, anacheza na Wydad. Naye akipata ushindi na naye anakuwa na pointi 4.
Unaiona timu yako ikienda robo finali?
Exactly.
Nusu finali ndio target yenu.
Naiona. Kwa sababu
Mchezo ujao unacheza na Wydad Casablanca.
Kwa sababu sijafungwa hata mechi moja.
Unacheza na Wydad Casablanca mchezo ujao.
Ananijua vizuri.
Unaweza kushinda kule Mohamed Watano?
Namfunga. Mungu akijalia namfunga vizuri tu.
Una uhakika?
Una uhakika asilimia mia 20%. Kwa kocha nilikuwa naye sasa hivi Benchika. Kwanza kaja ugenini kapata sare, hajaruhusu goli Carlo Robertinho. Kocha mwenye CV zake ni hatari sana yule kocha.
Kwenye mashindano wewe unatakiwa uruhusu goli na wewe ufunge goli. Bila kuruhusu goli au kupata goli huwezi kusonga mbele.
Ndio nitaruhusu goli, nitapata magoli.
Lini sasa?
Na mechi na Wydad. Na mechi na Wydad nitamfunga goli 2 bila.
Ukitoka Mohamed Watano narudi naye
Narudi naye nyumbani. Nyumbani hapa
kupata alama 6 kwa Wydad.
Nakuwa na 8, maisha yanaendelea.
Hizo hesabu ni za kama ni sehemu ya dhania.
Na nakakuleta hapa, nakakuleti 2 jumlisha 2 napata 4. Umenielewa vizuri? 2 jumlisha 2 napata 4. Hesabu iliyopo. Hesabu iliyopo kuna wakati ujao na wakati uliopita. Nazungumzia wakati ujao.
Turudi kwenye kisoka kidogo.
Ndio my bro.
Hebu mchambue mpinzani wako kwa dakika 90 ulivyomuona. Angalau kwa sekunde 30 tu.
Yanga yuko vizuri. Yuko vizuri kila idara. Aziz Ki leo kapotea. Kapotea Aziz Ki tangia mechi ile kule. Mechi ile kule alimforce tu kucheza Aziz Ki. Ila hapa leo ndo kapotea kabisa Aziz Ki, Maxi. Kiuzuri Yanga naye amepambana. Amepambana. Lakini kuna mtu mmoja mtoto ya Okwasi. Ya Okwasi ni mtoto mmoja hatari sana.
Ungetamani kuwa naye kwenye timu yako?
Vibaya mno. Natamani sana leo kesho. Kwa mtoto naanza kumuona mimi mechi ya Simba na Yanga Tanga. Nimekaa hivi namwangalia, nimekaa upande wangu mimi. Yule mtoto yule hatari.
Kwa upande wa Simba na aina, nafikiri umeangalia mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Pia na wao kwa sekunde 30, hebu zungumzie huo mchezo.
Mchezo kama mchezo wa leo.
Yes, na timu kwa ujumla.
Na timu kwa ujumla, timu yangu iko vizuri. Kwa Sababu nimepata kocha mpya, timu inacheza. Kilichonifurahisha ni kitu kimoja tu pale, Onana. Onana leo kapotea sana. Kifupi Onana mimi sijamuelewa na simuelewi. Lakini kuzumia ukuta leo umekaa kinizamu, umecheza, japokuwa umesumbuliwa tu kidogo kidogo. Sio mbaya.
Unaiona Yanga ikifuzu makundi?
Yanga kufuzu makundi hapana, sioni.
Kwa nini?
Sioni.
Na Simba?
Simba naiona.
Kwa nini huioni? Kwa nini Yanga huioni?
Mtu lazima upende chako, uweze kupenda cha jirani yako. Haiwezekani wewe nyumba yako inaungua na jirani inaungua, utakuwa utakimbilia wapi?
Nikikupa nafasi au ukipewa nafasi, ukaambiwa chukua wachezaji watano tu kutoka kwenye kikosi cha Yanga wapeleke Simba, utawachukua wachezaji gani?
ndio, Wa kwanza Yao Kouassi, wa pili Ibrahim Bacca, wa tatu Max Nzengeli, wa nne Aziz Ki. Nimemaliza.
Basi asante sana.